اغفر لي ولوالدي وارحمهم. اللهم صل. الحمد لله، الحمد لله قاضي الحاجات ومفرج الكربات، وأشكره على نعمه المتتاليات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه من الأحياء والأموات وسلم تسليما كثيرا من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، وأحثكم على تمسك بأوامر الله واجتناب نواهيه. يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. معاشر المؤمنين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumswalia na kumtakia rehma za ziada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, bado tuko katika kukumbushana na kufahamishana madha fi Shaaban, kuna nini katika mwezi huu ambao kwamba tuko nao ni mwezi wa Shaaban, ambao kwamba katika kalenda ya Kiislamu unakuwa ni mwezi wa 8. Sasa hivi tuko katika kalenda ya Kiislamu, kalenda hizi za Kigiriki sasa hivi tuko katika mwezi wa pili, lakini katika kalenda ya Kiislamu tuko katika mwezi wa 8. Kwa hivyo madha fi Shaaban, kuna nini katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban? Ndiyo khutba ambayo kwamba tuliyoianza kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala Jumaa iliyopita, na leo insha Allah ta'ala tunaendelea pale ambapo kwamba tulipokomea. Katika Jumaa iliyotangulia tulisema insha Allah ta'ala tutaigawanya khutba yetu katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni fadlu shahri Shaaban, utukufu na ubora wa mwezi huu wa Shaaban. Vile vile tukasema alwajibu ala almuslimi fihi, kile ambacho kwamba ni lazima kwa Muislamu kukifanya katika mwezi huu wa Shaaban. Kisha hal anta min ahli alghafla, je, wewe ni katika watu ambao kwamba walioghafilika kama alivyosema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoulizwa na Sayyidina Usama kwamba ya Rasulullah, sijawahi kukuona ukifunga katika hii miezi 12 tukitoa Ramadhani kama mwezi huu wa Shaaban. Ndio akamwambia ni kwa sababu huu ni mwezi ambao Waislamu wengi wanaoghafilika nao na kutotambua sharaf ya mwezi kama huu, ndiyo mimi nafanya nini? Nafunga. Kwa hivyo tukaeleza Jumaa iliyopita miongoni mwa fadhila na utukufu wa mwezi mtukufu wa Shaabani ni kathratu siyami fihi, Ni kukithirisha kufunga, na kama tulivyoona hadithi ya Usama, tulivyoona hadithi ya Sayyidina Aisha radhiallahu anha, tukaona kauli za ulama wakielezea umuhimu wa kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Vile vile pia tukasema katika juma iliyopita kwamba mwezi huu ndio turfa'u al-a'mal, hunyanyuliwa a'mal za mwaka mzima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaeleza ile hadithi ya Usama vile vile kwamba ni maarufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipomwambia au Usama alipomuuliza Mtume, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min sha'bana, qala dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana saimun. Tukafika hapa ndugu zangu Waislamu, ya kwamba kama ulama wanavyotuambia ya kwamba rafu'ul a'mali ala thalathi darajati, hizi amali kunyanyuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna sampuli tatu za kunyanyuliwa amali kupelekwa kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kuna raf'un yaumi, kuna kunyanyuliwa amali yaumi kila siku, na kama hadithi ambazo kwamba zilizokuja ni sahihi, hili linapatikana pale Abu Hurairah radhiyallahu anhu wardaha aliposema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yataaqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar wa yajtami'una fi salati al-fajr wa salati al-'asr thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayas'aluhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fayaquluna taraknahum wa hum yusalluna wa atainahum wa hum yusalluna, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema yataaqabuna fikum malaikatun bil-layl, wanapishana malaika ambao wanaowalinda nyinyi na kukaa na nyinyi wale wa usiku, wakipishana na wale ambao kwamba wanaowalinda nyinyi na kukaa na nyinyi wakati wa asubuhi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema wayajtami'una fi salati al-fajr wa salati al-asr, wale malaika ambao kwamba wanaokuja kutulinda sisi na kukaa pamoja na sisi wakati wa asubuhi, wao wanakuja wakati wa salati al-fajr. Na wale malaika ambao kwamba wanaoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutulinda sisi wakati wa usiku wanakuja wakati wa salatu al-asr. Kwa hivyo huwa wanapishana. Ina maana ya kwamba ikiwa ni salatu al-fajr na salatu al-asr, ndio maana utakuta hizi swala mbili aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, masalla al-bardaini dakhala al-janna, mwenye kuswali swala za baridi mbili, yani salatu al-asr na salatu al-fajr, mwenye kuziswali swala kama mbili kama hizi ameingia peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale malaika watakapoondoka, yani wao wakija katika duty ya usiku wakati wa salatu al-asri, na wale ambao kwamba waliokuja wakati wa salatu al-fajr ambao kwamba ni wajuti ya asubuhi, wao wanakaa wakikutana katika hizi swala mbili, kisha ndio wakipishana mpaka swala itakapomalizika. Wale ambao kwamba waliokuwa wamekuja katika salatu al-fajr wanaondoka katika salatu al-asri, na wale ambao kwamba waliokuja katika salatu al-fajr wao wanaendelea mpaka katika salatu al-asri. Kwa hivyo hii ni swala ambayo kwamba inayoshuhudiwa na malaika wa aina mbili, malaika wa juti ya mchana na malaika wa juti ya usiku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema wale ambao kwamba walikuwa pamoja na ninyi wanapanda na zile amali ambazo kwamba ulizozifanya kuanzia wakati salatu al-fajr mpaka asri, wao wanapanda nazo, na wale walikuja wakati al-asri wanakaa na nyinyi na kupanda na zile amali ambazo kwamba waliokaa na nyinyi kuanzia wakati wa salatu al-asr. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo kwamba inatuonyesha kwamba kila siku amali zinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abi Musa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Abu Musa anasema qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi khamsin kalimat, alisimama Mtume akatueleza mambo matano. Faqala, akasema inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka, la yanamu, Allah subhanahu wa ta'ala halali, wala yanbaghi lahu an yanama, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hana uhitaji wowote wa kufanya nini, wa kulala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, wayarfa'uhu yurfa'u ilayhi a'malu al-layli qabla 'amali an-nahari wa 'amalu an-nahari qabla 'amali al-layl. Na miongoni mwa kazi au mwa maneno ambayo kwamba Abu Musa anasema Mtume alituambia ni kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala hunyanyuliwa au hupelekewa amali ambazo kwamba watu walizozifanya mchana kabla ya kupelekewa amali za watu walizozifanya katika usiku. Hizi zote ni kutilia nguvu na kuthibitisha kwamba kila siku Allah subhanahu wa ta'ala yupelekewa ripoti zile amali ambazo kwamba tunazozifanya. Hii ni katika ni yaumia, kila siku. Vile vile pia kuna raf'un usbu'i, kuna kunyanyuliwa amali kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila wiki. Hadithi ambayo kwamba ni mashuhur, Abu Hurairah anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Abu Hurairah anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masikio yangu akisema, inna a'mala ibni adama, hakika amal za mwanadamu huoneshwa au hupelekewa Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku wa Jumaa. Yani sisi kwa hesabu zetu tunahesabu ni siku wa nini? Ni usiku wa Alhamisi, lakini katika kalenda ya Kiislamu ikisha kuingia maghrib tayari huwa ishaingia siku nyingine. Yani ule usiku ambao kwamba tuliomaliza leo, kila ikifika usiku Allah subhanahu wa ta'ala huonesha, huorodheshiwa amali za kila siku, amali za wiki mzima. Ile ya kwanza ni amali za kila siku, hii ya pili kila amali za wiki mzima Allah subhanahu wa ta'ala hupelekewa katika siku ya Alhamisi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala hukubali zile amali ambazo kwamba waja wake walizozifanya, isipokuwa wala yaqbalu amalun qati'un rahim. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amal au matendo ya yeyote ambaye kwamba aliyoyafanya katika wiki mzima, mtu ambaye kwamba aliyoikata familia yake, mtu ambaye kwamba haishughulikii familia yake, mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kusaidia familia yake, mtu ambaye kwamba hawasalimii na wala kuwajulia hali kwa namna yoyote ile ambayo kwamba ukaikata familia yako, basi ina maana kila siku ya Alhamisi amali zikipandishwa. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Jumapili ya Alhamisi Allah subhanahu wa ta'ala hufungua milango ya janna na akamsamehe yule anayetaka, isipokuwa watu wawili Allah subhanahu wa ta'ala hawasamehe, illa mushrikun, isipokuwa mtu ambaye kwamba aliyemshirikisha Allah tabaraka wa taala, na isipokuwa mtu ambaye kwamba ni musahih, mtu ambaye kwamba mufariqu liljamaa, mtu ambaye kwamba aliyeteta na mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waacheni hawa watu wawili mpaka siku watakaposuluhisha, siku watakapopatana, ndiyo siku ambayo kwamba na wao wataingia katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika kila wiki amali zinapandishwa usiku wa Jumaa, ambao kwamba ni usiku ambao kwamba tulioumaliza jana. Vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia kuna raf'un sanawi, kuna amali kupandishwa kwa Allah tabaraka wa taala katika kila mwaka. Kila siku zapandishwa, kila wiki zapandishwa, kila mwaka zapandishwa. Sasa swali litakuja, kwa nini huku ikiwa ni kila siku, hii wiki inaingia katika kila siku, ikiwa ni katika kila wiki, huu mwaka mzima inaingia katika kila wiki? Ndio hapa tutasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi. Ndio maana ukiulizwa ni nini maana ya Uislamu, alislamu huwa alistislam, maana ya Uislamu ni kujisalimisha. Chochote unaweza ukajiuliza maswali mingi sana, nani alimuumba Mungu? Na kabla Mungu hajapatikana kulikuwaje? Alipatikanaje? Patikanaje? Kwa sababu tunajua jambo lolote likianza kupatikana lazima kuwe lolote ambalo kwamba liko lazima lina chanzo chake kupatikana. Nani alimzaa huyu Mungu? Nani alimuumba huyu Mungu? Kuna maswali mengi ndugu zangu Waislamu, lau takhud utaingia ndani yake mara moja unaweza ukawa ni mustashrik, ukawa ni mtu ambaye kwamba haukubali, au ni mulhid, ni mtu ambaye kwamba hakubali uwepo wa Mungu wala kazi za Mungu. Kwa hivyo ndio maana sisi tunasema kwamba sisi ni Kwa maana tunasema alislamu huwa alistislam, sisi tumejisalimisha chochote ambacho kwamba tunachokijua hikima yake au kitu ambacho kwamba hatukijui hikima yake, madamu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunajisalimisha na kukubali kitu kama hicho. Hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Usama bin Zaidi, qultu ya Rasulullah lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban qala dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'imun. Na ndugu zangu Waislamu, hakuna hadithi ambayo kwamba iliyothibitisha ya kwamba amali hupandishwa katika Lailatu min nisfi Shaabani, ni jitihadi tu ya ulama, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kwamba Allah tabaraka wa taala huzipandisha amali za mwaka mzima katika mwezi huu wa Shaabani, lakini ni siku gani? Ni kama vile Lailatul Qadr Allah subhanahu wa ta'ala alivyoificha. Ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba kila katika siku ya Jumaa kuna saa kwamba ni saatul ijaba, hatoinua mwanadamu mikono yake na ikafikiana na siku kama ile, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpatia kile anachokitaka. Ni saa gani? Ni wakati gani? Ulama wakajitahidi wakazungumza maneno mengi, lakini anayejua saa kama hii ni Allah tabaraka wa taala. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoficha kiyama, ndivyo vile vile pia ameificha hii siku ambayo kwamba inayonyanyuliwa amali za wanadamu katika mwezi huu wa Shaabani. Ni kutotaka mimi na wewe tujitahidi katika mwezi huu wa Shaabani kuweza kufanya yale ambayo kwamba yanamridhisha Allah, ikiafikiana ile siku ambayo kwamba amali zinanyanyuliwa, iwe na wewe pia umeingia katika wale ambao kwamba amali zao mzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezinyanyua kwake yeye. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Shaabani miongoni mwa fadhila zake ni kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatokeza wanadamu au huteremka katika wingu wa kwanza wanadamu fi lailati nisfi min Shaabani, katika usiku wa nisfu Shaabani, kisha akawasamehe wale wote, akawasamehe wanadamu wote isipokuwa wale watu wawili ambao kwamba tuliwataja, mushrik, mtu aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au mtu anaendelea kumshirikisha Allah tabaraka wa ta'ala, na watu wawili ambao kwamba walioteta Allah subhanahu wa ta'ala hawatawasamehe. Yani Lailatul Nisfi Shaaban ina fadhila yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe watu, hujitokeza akawasamehe watu, akawapatia ofa watu, lakini ya kwamba ndio huu ndio usiku ambao kwamba amali zinanyanyuliwa, Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye kwamba anaijua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika miongoni mwa fadhila na neema zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Shaabani ni kwamba itakapofika Lailatul Nisfi Shaabani, ukihesabu kuanzia 1 mpaka ukifika 14, ule usiku wa kuamkia 15, huo ndio unakuwa ni Lailatul Nisfi Shaaban. Ndio maana ulama wakatuwekea ile jua Lailatul Nisfi Shaaban ni kwamba watu wajishughulishe na ibada, ni kwamba ni usiku mtukufu, ni usiku mtakatifu. Lakini ikiwa umekosana, ikiwa una mambo ya ushirikina, basi sahau kwamba wewe utaingia katika mlango ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anao wasamehe. Mwenyezi Mungu hatakusamehe ikiwa umekosana na hujarudi nyuma, na vile vile pia ikiwa unaendelea na mambo ya ushirikina, na vile vile pia ikiwa umekikata kizazi chako. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban ndio ilipatikana tukio la tahwilul qibla, kubadilishwa qibla kutoka Masjid al-Aqsa ila Baitillahi al-Haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ana dhiki, kama Allah tabaraka wa taala anapotambia, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Muhammad, tunakuona kila mara unaangalia mbinguni, yani ni wakati gani wahyi utakuja nipate kuangalia sehemu nyingine yoyote ambayo kwamba si Baitul Maqdis, kwa sababu ndio alikuwa sema unaangalia Mayahudi na Mayahudi wanamwambia ikiwa wewe kweli ni mtume kweli, wewe unaletwa wahi, kwa nini usielekezwe kibla chako? Kwa nini tuelekee pamoja? Kwa nini tushare katika ibada zetu? Mbona usiwe na kitu chako peke yako? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na dhiki, Allah anamwambia kad nara taqalluba wajhika fi sama, tunaona mara kwa mara uso wako unaelekeza mbinguni. Mwenyezi Mungu anamwambia falanuwalliyannaka, wallahi tutakugeuzia wewe Muhammad qiblatan, tutakugeuzia kibla ambacho kwamba tardaha, ambacho kwamba ni kibla wewe Muhammad Utakachokiridhia na umati wako pia nao watakifurahia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fali wajhaka shatara al-Masjid al-Haram, kuanzia sasa Muhammad elekeza uso wako kuelekea Masjid al-Haram. Ulama wanatuambia kwamba tukio kama hili au aya kama hili iliteremshwa katika hunu mwezi wa Shaaban. Hata mimi kuna wakati nilikuwa nikijiuliza sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna hadithi alikuwa akisema, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Shaaban, Rajab shahrullah. Sikiliza vizuri hadithi. Mtume anasema Rajab shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahrullah. Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Shaaban ni mwezi wangu, na Ramadhan ni shahru ummati, ni mwezi wa ummati wangu. Sasa mara nyingine unaweza kujiuliza, hii miezi yote si ya Mwenyezi Mungu, na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Shaaban? Ni kwamba ndugu zangu Waislamu, Rajab ulama wanatuambia ni katika ashhurul hurum. Katika ashhurul hurum, yani ile miezi mitakatifu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliitakasa. Kwa hivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata tuseme hadithi ikiwa ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi kabisa. Ni kwamba Rajab ni shahrullah, naam, ni katika ashhurul hurum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyotukuza. Na akasema Shaaban shahri, Shaaban ni mwezi wangu. Hata ikiwa hadithi ni dhaifu ndugu zangu Waislamu, lakini maana yake ni sahihi kabisa. Mtume aliposema Shaaban shahri, Shaabani ni mwezi wangu, ina maana ile aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ambayo kwamba iko katika suratul Ahzab. Hata mmoja ilikuwa akisomewa aya hii anasema mimi sijawahi kuiona aya hiyo katika Qur'an. Haimaanishi kwamba ikiwa wewe haujaona kwamba hakuna chochote ambacho kwamba hujakiona, hakimaanishi kwamba hakuna. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ulama wanavyotuambia kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, imeteremshwa katika mwezi wa nini? Wa Shaaban. Tahwilu alqibla, kubadilishiwa kibla kutoka katika Masjid al-Aqsa ila Masjid al-Haram, hii pia ilipatikana katika mwezi wa Shaaban. Bali ulama wanasema pia vile vile adhan baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ya kuwa ana dhiki, ni vipi tutatumia kitu gani cha kuita watu kuja katika msikitini, wakashauriana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali maoni ya watu wote. Wale ambao kwamba walikuwa na dhiki zaidi katika maswahaba walipolala wakaota, ule ameota watu wawili wamekuja, mmoja miguuni, mmoja kichwani, anamuuliza ana nini huyu? Anasema huyu ana dhiki. Dhiki yake ni nini? Anasema wanajaribu kushauriana na ana hamu, yani ni kitu gani, ni mwito gani ambao kwamba watakaotumia wa kuita watu katika swala. Akamwambia basi ni rahisi sana, aseme Allahu akbar, Allahu akbar, akafundishwa adhani katika usingizi. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea malaika. Alipoamka asubuhi akamwambia Rasulullah, nimeota ndoto. Ndoto gani? Akamweleza. Na kuna sahaba mwingine pia kando pia akamwambia Rasulullah, wallahi hata mimi nimeota ndoto hiyo hiyo hivyo hivyo kama anavyoeleza ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aina Bilal, kwa Bilal, njoo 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 njoo. Sauti yako wewe ni nyororo, sauti yako ni nzuri, fundishe Bilal hiyo adhan. Bilal ndio atakuwa ni muadhini wetu. Kwa hivyo wanasema hii ni adhani pia ilipatikana na kujulikana katika mwezi huu wa Shaaban. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Shaabanu shahri, Shaabani ni mwezi wangu, na Ramadhanu shahru ummati, Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu, kwa sababu amali zinakuwa ni tofauti. Sadaka unayofanya, chochote utakachokifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ummati Muhammad inakuwa ni ofa ambayo kwamba haipatikani katika siku zingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tahwilul qibla pia ilipatikana katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Ni muhimu sana ndugu zangu. Haya ni maneno labda yakaririka mara kwa mara, haya ni maneno labda ushawahi kuyasikia, lakini kusudi ikufahamishe wewe na ikuelimishe wewe na ikuoneshe ya kwamba katika kila miezi kuna mambo ambayo kwamba yaliyopatikana ambayo kwamba ni matukufu, wewe Muislamu upate kujua ala basirati ka haya mambo ambayo kwamba iliyopatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Vile vile ndugu zangu Waislamu, mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban, jambo la kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu ni at-tauba warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Maashara almuslimin, hakuna kuanzia mimi ninayezungumza hata wewe unayenisikiliza, ulioko ndani na hata ulioko nje, hakuna ambaye kwamba hakosei. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema kila binadamu ni mwenye kukosea sana, si kukosea, kukosea sana, hakuna asiyekosea. Wala tuzakku anfusakum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema msijitakase kujiona kwamba wewe ni bora ushafika kama mtu ambaye kwamba ushabashiriwa pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiye anayejua ni nani ambaye kwamba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mambo ambayo kwamba ni wajibu na tujitahidi mimi na wewe kuyafanya katika mwezi huu wa Shaabani ni at-tauba, ni kurudi, ni kujutia yale makosa ambayo kwamba tuliyoyafanya katika siku zingine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala fi ma yahki an rabbih azza wa jalla, katika hikaya au mazungumzo ambayo kwamba anayoyazungumza Allah tabaraka wa taala atakapoona mwanadamu amerudi na kutambua ya kwamba hakuna mola isipokuwa yeye, bali Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyojifakhiri kwa watu ahlul arafati wanaposimama katika viwanja vya Arafa, anawaambia malaika wake, undhuru ila ibadi, waangalieni waja wangu. Wamekaa katika viwanja, wanapigwa na jua, wanapigwa na vumbi, wameacha majumba yao, wameacha starehe zao. Wataka nini hawa waja? Wanasema ya Rabbi, nataka msamaha wako. Je, washawahi kuniona? Rabbi, bado hawajawahi kukuona. Wataka nini? Wataka janna. Washawahi kuiona? Bado. Wanajilinda na nini? Na moto wa jahannam. Washawahi kuona? Bado. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia fashhadu anni kad ghafartu lahum, nyinyi malaika kuweni mashahidi ya kwamba mimi nimewasamehe. Angalieni, hawa ndio wale ambao kwamba mliosema وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Ya Rabbi, utakupeleka mijito ambayo itakayokwenda kufanya fasad, watu ambao kwamba watakaokwenda kufanya uchafu katika ulimwengu, watu watakaokwenda kumwaga damu katika ulimwengu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, ya Rabbi, sisi tunakutakasa, tunafanya kila unachotaka. Kwa nini ya Rabbi upeleke hao watu ambao kwamba watakaokwenda kukuudhi? Allah subhanahu wa ta'ala akasema inni a'lamu ma la ta'lamu, mimi najua nyinyi ambao kwamba hamyajui. Kwa hivyo Allah anajifakhiri, naambia waangalieni hawa ambao kwamba mliosema watakwenda kuleta fasad na kumwaga damu, angalie leo wamesimama katika milango yangu kwamba wanatambua wamekosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume alivyosema, Allah anasema adhnaba abdun dhanba, mwanadamu alifanya dhambi, alikosea, kisha faqala, ule mwanadamu akasema Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Mola nisamehe madhambi yangu. Faqala subhanahu wa ta'ala adhnaba abdi dhanba fa'alima, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba huyu mwanadamu alipokosea na alipoteleza, labda alisengenya, labda alitukana, labda alidhulumu, labda alijidhulumu nafsi yake, labda alikosa kusimamisha swala za jamaa, labda alikosa kufanya khairi, labda alikuwa mvivu katika mambo ya khairi, akatambua kwamba yeye amekosea, kisha akasema Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Mola nisamehe madhambi yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema adhnaba abdi dhanba, yani mja wangu amefanya kosa, faalima, kisha mwanadamu akajua anna lahu rabban, kwamba ana Mola ambaye kwamba yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi, na akajua kwamba kuna Mola ambaye kwamba atakayemsamehe kwa kosa ambalo kwamba analo alilolikosea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa furaha, ana furaha, anakuwa ni mwenye kujifakhiri atakapokuona wewe umesimama katika milango yako. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ametambua ya kwamba hana Mola ambaye kwamba ana uwezo wa kumsamehe madhambi yake isipokuwa ni mimi, basi na mimi pia nimefanya nini? Nimemsamehe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni fakhari Na ni neema, wallahi ni neema kubwa utakapojiona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuafikia kuweza kusimama katika milango yake na kujitambua kwamba wewe umekosea, na ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tauba na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Hii ni alama kubwa ya kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yukupenda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao twafaa tuwe ni wenye kurudi sana, kwa sababu tushawahi kuzungumza haya maneno kitambo sana ya kwamba Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, ala inna fil jasadi mudghah, katika kiwiliwili chako kuna kijinyama mudghah. Kijinyama kama hichi kikitengea mwili wote hutengea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukasema ya kwamba ikiwa mwanadamu anakuwa ni mzito wa kufanya ibada kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatiliza mambo matano kabla mambo matano yaje kufikia. Shababaka, ubarobaro wako, kabla haramika, kabla ya uzee wako. Ina maana ukiwa ni kijana, ukiwa na afya yako nzuri, unaweza kufanya ibada nyingi sana kuliko utakapokuwa ni mzee. Ndugu zangu Waislamu, ndivyo vile vile utakapokuwa na maasi, utakapokuwa na madhambi, wallahi ndivyo unakuwa mzito, kama vile ambavyo kwamba mtu akiwa mgonjwa anakuwa ni mzito katika kufanya amali, na unapokuwa na madhambi wallahi inakuwa ni mzito sana. Hauwezi kuswali kablia, hautaweza kuswali baadia, hautaweza kusoma Qur'an, hautaweza kuleta tasbihi. Tasbihi itakuwa uko nayo mfukoni, lakini siku mzima itamalizika, hata kusema astaghfirullah mara moja hutowafikiwa kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba ulionayo. Kwa hivyo ili tupate kuwa wepesi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tupate kuwa ni watu ambao kwamba wako in charge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima turudi kwa Allah, tuombe msamaha, tubadilishe maisha yetu ambayo kwamba tulikuwa tukiishi kabla ya Shaaban, tubadilishe, tutengeneze mawasiliano yetu mazuri baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi utajiona ni mwepesi, tutasoma juzu mbili, tutasoma juzu tatu mpaka Ramadhani itamalizika, hautawahi kukata hata siku moja. Utaswali salatu tarawih wala hautaona uzito, utaswali tahajjud wala hautaona uzito, utakaa usikilize darsa, kwa sababu umeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa mwepesi mwili wako na yale madhambi ambayo kwamba yatakayokuwa ni sababu ya kukuzuilia wewe na nini na maasi. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba twafaa tuyafanye katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban ni imaratul awqatun ghafla, ni kuziamirisha, kupatiliza hizi nyakati ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Usama ni mwezi ambao kwamba wanadamu wengi, Waislamu wengi hughafilika nao. Kwa hivyo mimi na wewe tusije tukaingia katika wale ambao kwamba wanaoghafilika katika mwezi huu wa Shaabani, ni tuupatilize kama alivyosema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, fi ihya'i al-waqt al-maghful anhu bit-ta'a fawaidun. Wallahi, katika kuuhisha na kufanya amal katika nyakati ambazo kwamba wanadamu hughafilika nazo, fadhila zake zinakuwa ni bora zaidi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema itafika wakati akhiru zaman, yule ambaye kwamba atakayefanya amal wakati huo, ama yule ambaye kwamba atakayeshikana na dini wakati huo, ni kakabidhul jamra, ni kama mtu ambaye kwamba alioshika kaa la moto. Yani ni ngumu sana kupata mtu ameshikamana na dini nyakati hizo. Ikifika nyakati kama hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia mmoja wao atakapofanya ibada, mtu mmoja wao atakapofanya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala anampa ajri ya watu 50. Masahaba radhiallahu anhu wakamuuliza, je, hiyo ajri ya watu 50 ni kama mfano wa watu wao au ni kama mfano wa wetu sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, si kama mfano wa watu wao, bali ni kama mfano wa watu wenu, ni kama mfano wenu nyinyi. Kivipi? Kwa sababu nyinyi mko katika nyakati, kwa sababu nyinyi mko katika karne ambazo kwamba ni bora, kwa sababu nyinyi mna vitu vingi ambavyo kwamba vinavyowakumbusha akhira, mna watu ambao kwamba wanawakumbusha, lakini itafika wakati wallahi wao hawatakuwa na hizo hivi vitu ambavyo kwamba nyinyi mko navyo. Kwa hivyo amali zao, ajili yao itakuwa ni bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulingamana na ule wakati. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kama alivyosema Mtume, jaa dinu bada dinu gharib wa sayaudu Gharib fatuba lilghuraba. Dini ilianza ikiwa ni mpya, ukifanya amal, ukiweka ndevu unaonekana kana kwamba wewe ni mjinga, ukivaa kanzu unaonekana kwamba hauna kitu, ukishikamana na ibada unaonekana kama akili zako haziko sawa, ukiwa ni mnyenyekevu unaonekana ni mpumbavu. Kama vile vile ambapo kwamba mwanzo wa Uislamu ulipoanza kwamba dini, kama vile vile ulipoanza mwanzo wa Uislamu kawa wenye kushikamana na dini wanaonekana ni watu ambao kwamba hawana maana. Ndio zama zetu hizi ambazo kwamba tulizo nazo leo, utakuta kwamba mwenye dini huwa anahitajika wakati pale kutakapokuwa na matatizo, mtu ana mashetani, kuna ugomvi baina ya wanandoa, kuna ugomvi katika mirathi, lakini mambo mengine mengine yote yale mazuri mazuri utakuta mtu kama huyo hahusishi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama Imam Ibn Rajab al-Hanbali aliposema maneno yake ni maneno ambayo kwamba yanayo ama yeye anayaunga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tukifanya twaa katika nyakati kama hizi, ukiweza kushikamana na ibada katika nyakati kama hizi, wallahi fadhila zake na ajiri yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zinakuwa ni tofauti sana. Kwa hivyo na sisi tutie nia na azma ya kwamba tutashikamana na ibada katika nyakati ngumu kama hizi, katika nyakati ambazo kwamba watu wameshughulika sana na ulimwengu, ni katika nyakati ambazo kwamba watu wanataka kupata zaidi kwa namna yoyote, iwe ni halali au ni haramu, iwe ni kuua au ni kumuumisha mtu, mtu hajali, bora yeye apate. Kwa hivyo ikiwa wewe utaweza kushikamana na taa, utaweza kuingia katika laini katika nyakati kama hizi, wallahi una ajira kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa tutakomea. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.